Na uenezi wilaya ya Micheweni Pemba. Miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Tuko katika maadhimisho ya miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar na leo tuko katika hatua ya usafi. Lakini kitathmini ya miaka 59 yapo mengi yaliyoendelezwa na kufanywa na viongozi wetu mbalimbali. Lakini ningeomba leo nijikite kwa ufupi sana miaka miwili ya Dr. Hussein Ali Mwinyi na nioanishe kidogo maadhimisho haya ya sherehe za mapinduzi. Tunakwenda kuadhimisha miaka 59 sherehe za mapinduzi tukifungua miradi ya kimkakati mikubwa sana. Dr. Hussein Ali Mwinyi katika miaka miwili hii na katika kuadhimisha sherehe hizi za miaka 59 ya mapinduzi tunakwenda kuona mafanikio ya kiuchumi, mafanikio ya kiafya, mafanikio ya kijamii, mafanikio ya kisiasa. Nyuma yetu tu kuna majengo yenye historia ya mapinduzi aliyoyajenga Mzee Karume. Lakini mbeleni tunakuta majengo anayoyajenga Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika miaka hii miwili yake. Lakini kushotoni kwangu mbele kidogo tunakutana na maeneo ya uwekezaji zaidi ya miaka 56. Sasa Dr. Hussein amefungua uwekezaji katika wilaya yetu ya Micheweni. Maana yake ni nini? Anataka sasa watu wa wilaya ya Micheweni tuweze kujitegemea kiuchumi wetu. Hataki kumuona mwananchi wake wa wilaya ya Micheweni akiendelea kubaki katika umaskini. Lakini tukiachana na hilo, miaka hii lazima tumsifie Dr. Hussein katika zao la mwani na mazao mengine ya kibiashara. Mwani umesema kwa miaka mingi sana kwamba unataka kupandishwa bei, lakini yeye alipokuja hakuwa na pambamba. Moja kwa moja amesema tu mwani ni lazima uboreke, na ameunda shirika kabisa la kiserikali ili kuhakikisha kwamba sasa anakwenda katika malengo yake ya kuboresha hali ya uchumi ya wananchi katika zao la mwani. Na amefanya hivi kwa sababu wananchi walio wengi katika kisiwa cha Pemba na Zanzibar hii ni wananchi ambao wanategemea mazao ya uvuvi. Akaja na sera ya uchumi wa buluu ikihusisha pia mazao ya mwani. Sasa tunakwenda kuifungua Micheweni ya uchumi, Micheweni ya uchumi wa buluu. Mwani umepanda, kuna mazao mengi ya mwani yamepanda, mwananchi wa kawaida sasa anaanza kujipatia kipato chake. Lakini nje na hiyo, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika maadhimisho haya haya ya sherehe ya mapinduzi ya miaka 59, sasa tunakwenda kuifungua Micheweni katika masuala ya usafiri na usafirishaji. Tuna bandari ya kisasa, ma billions of money zinakwenda kutumia katika kujenga bandari ya kisasa Shumba mjini. Jambo hili ni jambo la kimkakati, ni jambo la kimkakati ambalo tunatakiwa siku hadi siku tuweze kumsema vyema rais wetu kwa namna anavyojitoa na kujitolea. Niseme sasa kwa wananchi wa wilaya ya Micheweni, tunachotakiwa sasa ni kuyaenzi mapinduzi matukufu, lakini kumsema vyema rais wetu na kumpa moyo na kumwombea katika kila sala.